Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa hiyo ninapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Dhamana. Amekaaje jela miezi 4 na siku 13 kwa makosa yenye dhamana? Nusrat na viongozi wengine 9, 8 wa Chadema wamewekwa ndani kwa uonevu, makosa ya kubambikizwa ya ajabu. Wamekaa ndani siku 133. Hawa watesi wetu wa serikali wamekwenda kumtoa Nusrat jela kule Dodoma usiku saa 1. Na sababu wanayotoa wanasema ni kwamba jamhuri haina sababu tena haina interest tena kuendelea na mashtaka. Umemweka mtu ndani, mama yule na ndugu Mwaipaya, Twaha Mwaipaya ambaye ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, wamekaa ndani siku 133. Ghafla unawatoa, sisi jamhuri hatuna sababu ya kuendelea na mashtaka. Naogopa kusema sana kwa sababu huenda nikatoa maneno ambayo si hayapendezi. Lakini katika mazingira ambayo ni mysterious, eti kafuatwa gerezani saa 1:30 za usiku. Mimi nimefungwa jela, najua wafungwa wanafungiwa saa ngapi. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii mfungwa anatolewa jela saa 1:30 za usiku, wafungwa wameshalala. Wafungwa tunalala saa 10. Alafu utaratibu wa kumtoa mfungwa jela, kama DPP anaamua kumfutia mtu mashtaka katika utaratibu unaoitwa nole, anapeleka hoja yake kwa hakimu. Hakimu ndo anatoa kitu anachokiita nini? Release order, remove order. Remove order ya kumtoa mfungwa yeyote gerezani, kumuingiza mfungwa yeyote gerezani ni amri ya hakimu. Kumtoa mfungwa yeyote gerezani ni amri ya hakimu. Lakini watu wa serikali na usalama wanakwenda kumtoa mtu wetu amemfunga siku 133 usiku saa 1:30. Alafu wanamficha ficha, wanaenda kumwapisha kesho yake. Katika masaa machache ameshakuwa mbunge. Fomu ukajazia wapi?